Asante. Thank you muno. Ni 97.1 FM mitambo-inĩ ya 97.1 handũ hothe Mount Kenya region yahutia na ngacokia ngatho mũno. Ũyũ etagwo mũndũ kana rwĩmbo rwĩtagwo 8GB rwa Kajei wa Gĩciko. Ngacokia ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na gũtũnyitĩrĩra. Thank you mũno ona we ũratũnyitanĩra na ithuĩ thaa ici. Karibu sana ndani ya 97.1 FM, tũtwarane wega. Nĩngũkwĩrĩte harĩa gabere tutakuwa na mgeni ndakena na kĩrĩkĩtie gũgĩkinya rĩ, hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga tũkĩmenyane. No mbere nene njambe ngwĩre atĩrĩrĩ, reke tũige kĩndũ gĩtagwo social distance, twĩthambe moko, ona tũtige gũthiĩ gũcera mũno. Ũkiumĩra mbere ya andũ rĩ, ndũikorwo wĩna kamaski. Niĩ njĩtagwo Top Man Slim wa Nyambura,
Na ningetwo the Supergirl wa Githambo.
na gwitũ ithuothe twĩ very mambo iko sawa sawa, twĩ na mwĩhoko mũnene mũno na kati coronavirus nĩ ĩgũthira mweri ũyũ ũkiuga ũthire na tũcokerie biashara itakuwa ni sawa sawa.
Yes.
Twĩna mwĩhoko ngwĩri ithuĩ kĩmera gĩkĩ twĩna mwĩhoko tondũ nĩ tuũĩ maũndũ no marĩkĩagĩrĩra. Reke twambe tũinũke kwerwo atĩa rũcinĩ, mahabari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Asante sana, karibia mbele kidogo, karibia hiyo microphone vizuri. Asante sana hivyo. Yes. Ehe, na mũndũ wĩtagwo Ivy nĩ njũĩ kũmĩthondeka wega. Kwe habari tena.
Nzuri tena.
Asante sana, thank you. Ndikaa nĩ ũratwamũkĩra wega, twambe tumenye. Asante sana. Now I can get you well. Nataka kwanza utusalimie sisi, utusalimu sisi wenyewe. And then sasa tuanze sasa, then nasi tukusalimie.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote
Asante.
Umesalimika.
ambao mko hapa 97.1 FM na nimefurahi siku ya leo kufika hapa ili kuweza kuongelesha wananchi.
Right.
Asante sana. Ũcio nĩ DCC.
Ene DCC ũmũthĩ rĩ.
Kwa hivyo kama kuna mtu ako na deni yangu, kama kuna mtu ako na deni yangu, hii dunia imeisha.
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 We are interviewing our DCC, my friend.
Uniitishe hiyo madeni.
We are safe.
Na niko na namba yake. Na ameniambia. Asante sana. Huku kunaitwa 97.1 Radio Central. Tumeshukuru sana kwa wewe kuitikia kuja, ukaitwa na ukaitikia to avail. Najua uko na mambo mengi sana lakini umeitikia kwanza, you come we talk about this issue. Kwanza salimu msikilizaji, usalimie msikilizaji, then tuanzie kuanzia hapo hivyo, mwambie wewe ni nani, uko wapi, si kusema so that they can confirm. Najua kwa pale hivyo kama yule jamaa anaitwa Gitama. Ako pale hivyo anataka kuconfirm either ni DCC mwenye tunajua, tunasikianga, tunaonanga, mconfirm na mwambie ni DCC wa wapi juu tunajua kuna place like maybe Baringo kuna DCC. Ajue ni DCC wa wapi na umwambie kazi ya DCC ni nini. Yes.
Asante sana. Kwa majina naitwa Madam Esther Mwamure. Mimi ni DCC Laikipia East hapa Nanyuki Town, na nataka kuchukua nafasi hii kwanza nikusalimu wewe mpendwa msikilizaji, nikitaka kujua ama nikifahamu kwamba uhali njema mahali popote ulipo. Na leo kidogo nilitaka tu tuongelee mada tofauti tofauti, lakini sana sana ya COVID-19, na ningependa pia kuwajulisha kazi yetu.
Okay.
Kwanza kazi ya DCC ama ya administration ni kuangalia usalama wako, pia kuangalia shida zote ambazo zinakukumba na pia kutafuta ministries ama watu mbalimbali waweze kuja kuwasaidia.
Asante. Kwa hivyo DCC kazi yake ni kitu cha kwanza sana ni security. Dealing with your security.
Usalama.
Usalama. Na tumetuambia we ni Laikipia East.
Yes.
Kwa hivyo Laikipia West kuna mwingine.
Laikipia West kuna mwingine, na katika Laikipia County tuko na sub county 5.
Okay. Kwa hivyo kila sub county iko na DCC.
Yes.
Previously DCC ndio ilikuwa inaitwa nani? Previously.
DCC previously, kabla katiba igeuzwe 2010, alikuwa anaitwa DC, District Commissioner.
Sawa, sasa najua tumeshikana, kila mtu ameelewa.
Right.
Wenye walikuwa naitwa District Commissioner, sasa DC wa tene.
DC. Ndathi gwa DV.
Ndathi kwa DC. Unajua kitambo mtu alikuwa anasikia nimepelekwa kwa DC, anahama hiyo area. Lakini at least siku hizi naona mambo iko sawa sawa, mnatupeleka sawa sawa. Vijana wadogo wanasema mnatupeleka na Rieng.
Na mtaratara.
Hebu na mtaratara. Nataka kwanza tuingie one on one kwa hii kitu inaitwa curfew. Mnaipelekaje hii curfew kulingana na wewe? Mnawezaje kuipeleka? Juu kuna shida nyingi sana zimekaa na hii curfew. Vijana, unaona vijana tu saa 2. Ngoja tuongee kuhusu hapa Nanyuki. Saa 1:30 bado watu wanatembea barabara. Shida ni nini ama what is curfew? Ukilinganisha na venye ilikuwa tukianza. Tuanze hapo.
Okay. Kama vile mnavyoelewa, kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID-19 ilibidi serikali ama Ministry of Health pamoja na ile kamati ambayo iko Nairobi kuamua kwamba lazima curfew itafanywa kuanzia saa 1 hadi saa 11 asubuhi. Na maana ya curfew ni kwa sababu watu walikuwa wanakusanyika katika vilabu, wanakusanyika sehemu tofauti tofauti kujivinjari, na hapo sasa ingeongeza ile maambukizo ya ugonjwa wa corona. Sasa katika Laikipia tumejaribu sana kuongea na mwananchi kwa sababu kabla tuanze kuenforce tuliweza kuwajulisha na walipatiwa notisi ya vile by 6:30 lazima wawe wameondoka. Na wenye duka wamefuatilia kama supermarkets, wholesalers wanafunga by 5:30 watu waende nyumbani.
Okay.
Sasa mimi ni kuwahimiza wananchi, kama unajua umekuja Nanyuki ama unaishi karibu na Nanyuki, ikifika saa 12 jitayarishe na uanze kuweka mguu ukienda nyumbani.
Okay. Ukifika by 6 we umejitayarisha saa kuanzia kwenda nyumbani.
Yes.
Si ati uko mtaani bado. Na what is not happening, because tabu tembea huku hivi hiyo masaa ya saa 1 utaona tu watu tu bado wanatembea tembea tu hivi. Ni sheria mmefanya kamba, yani ile tunasemanga yani sasa kwanza mmepatia ile grace period ama ni inaweza kuwa ni nini?
Kuna wale wako kwa essential services kama vile wale wauzaji wa wholesale, wauzaji wa maduka, hao ndio wamepatiwa nafasi kidogo kama nusu saa waweze kuenda pale mahali wanaenda, lakini wale wengine matarajio ni kuwa wameenda wamefika nyumbani.
Okay. Okay. Okay.
Na kama hiyo haifanyiki, kuanzia leo nimewaambia na kuwatahadharisha kwa sababu kiboko haijatumika sana hapa Nanyuki.
Yeah, itatumika vilivyo.
Na kama watapenda kiboko ndio wafuate, itabidi tufuatilie
Itumike.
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 Na nikiuliza let us phrase it in English. What is the importance ya curfew? Yes, daytime, siku ya mchana ndio tunafanya kazi, tunatangamana na wanda umekaa mjuni mchana saa 1 ya usiku mpaka kesho 5. Unataka kicheki hiyo time, unaangalia huo wakati na kuanzia saa 11 mpaka saa 1 ya jioni, ni wapi watu wanafaa wanapatananga sana? Ama mbona mkasema mchana mfanye kazi but usiku msionekane nje, ili hali ama umuhimu wa curfew?
Ama umuhimu wa curfew. In short.
Okay, kama vile nilivyosema kwanza, umuhimu wa curfew kwanza ni kupunguza uambukizaji wa corona. Watu huenda wakakunywa vileo katika bars na mahali popote wanaenda jivinjari katika clubs. Na unajua ukikunywa pombe unakosa ile formula.
Okay.
Unaanza maybe kushika mwingine, mnaanza kukatika rumba karibu karibu sana wa usambazaji. Pili, hii curfew imekuwa muhimu kwa sababu kuna wale watu wengi walikuwa wamefutwa kazi kutoka labda makampuni, wengine wameambiwa wamesimamishwa kidogo. Halafu kuna ile group ya criminals ambayo sasa wana take advantage wakati kama huu, wanavunja manyumba ya watu, wanataka kuiba, wakisema kwamba wanajikimu kimaisha, lakini hiyo ni tabia yao, hiyo ni utovu wa nidhamu.
Okay. Okay.
Sasa kwa hiyo mbili, nafikiri curfew umesaidia kwa sababu sasa uvunjaji wa manyumba umepungua na pia imesaidia pia kupunguza usambazaji wa corona.
Okay. Uharibifu uko kiwango kipi ukiangalia saizi, ukilinganisha saa hizi na before the curfew? Saa hizi kuna curfew na before, kwa eneo lako imepungua ama iko tu vile vile juu Darangu wa Morisho ni kwako bado? Hiyo ni sekta yako.
Laikipia East.
Laikipia East.
Okay, Laikipia East inafika hapa tukiwa hapa town, hapa Nanyuki Mall.
Hiyo ni Laikipia East. Okay.
Barabara kwenda kule ni Laikipia Central.
Okay.
Lakini kukiwa na jambo lolote, kwa sababu si ndio tuko karibu, we go there and assist.
You go there. Aya, kwa eneo lako imepungua kwa kiwango kipi ukiweza ukaambiwa write a report, uharibifu umepungua?
Ya uharibifu ama uhalifu umepungua kwa kiwango kama saa hii kutoka tuanze curfew, naweza sema ni mara mbili.
Uhalifu.
Zingine zimekuwa attempts, na kwa sababu askari wamekuwa nje, wamekuwa wakithwart hizo attempts za wizi.
Okay. Kwa hivyo bado curfew, watu tu waache kuteta tu curfew.
Mambo ina manufaa mengi na
Kabisa,
Inasaidia.
inasaidia sana.
inasaidia.
Mm.
Lakini kuna hii kitu moja, hebu tuongee mambo ya kitu inaitwa mandatory quarantine. Nimepata watu wakiteta sana. Ukikamatwa like ulikuwa usiku masaa kama ya saa 1 na saa zingine umekamatwa, umepatwa, na nyinyi ndio mko kwa hiyo sekta. Wewe unaonaje, mbona mnapeleka watu quarantine, ama umuhimu wa kuwapeleka quarantine ni nini? Juu umenipata mimi usiku, maybe ni umechanganyikiwa tu kachapwa na wakati umepatwa nje, ukikamatwa moja kwa moja mandatory quarantine, unaionaje wewe?
Okay, hii mandatory quarantine nimekwambia mwanzo maneno ya social distancing. Social distancing inatakikana mkikaa mahali at least muwe mmeachana around 1.5 meters ama zaidi. Sasa kama mulishikwa kwa room, kwa mfano siku hizi bar operators wanaingiza watu karibu 20 kwa room moja, na hakujulikani kama mmoja alikuwa na virusi vya corona, hatuna uhakika.
Hamna uhakika.
Sasa hiyo mandatory quarantine ni kwenda kuwaweka, ndio baada ya 14 days tujue kama hao watu walikuwa na wameambukizwa ama hawajaambukizwa. So the intention is good, eh?
The intention is good, is positive.
Because yeah, to contain the spread of coronavirus.
Okay.
Yes.
Na haya, hizo siku atakaa bado ni yeye anajilipia. Then mtampeleka kotini, mnampeleka kotini.
Yes, ni yeye anajilipia. Angepelekwa kotini kama koti zingekuwa zinaendelea kuoperate, lakini kwa wakati huu koti zina operate kwa kidogo sana, na zile cases ambazo zinafanyika pale either ni kama murder ama kuna kesi za defilement ama rape, ndio zitasikizwa kwa haraka.
Okay. Okay.
Minor cases tunaweza either patia discipline kwa chapa kidogo, ama sasa waende
Okay. Polisi wanajua, polisi wanajua, polisi wanajua kuchapa kidogo.
Hapo kwa kuchapa.
kuchapa kidogo tu, kwa sababu okay, it is tuwa tunasemanga it's relative kidogo,
Mm. Mhm. Kadogo tu.
Kidogo tu unavunja mkono mmoja kidogo tu.
because kuna wale wengine utachapwa kiboko moja na utalia na uombe msamaha, lakini kuna wale wajeuri anakwambia nichape basi.
Mhm. Mm.
Unajua sasa unaongeza more ama hasira ya askari.
Mm. Na pia nyinyi ni wanadamu.
Yes, they are human,
Mhm. Yeah.
Okay.
but anyway,
Mm.
na wajaribu kusikiza. Kuna wengine wako na genuine reasons kwa nini wamechelewa, na tunaomba wasikize hawa na pia wawajaribu kuwasaidia.
Ako nje. Mm.
Asante. Lakini bado before tutoke hapo hivyo kwa curfew, kuna hawa watu jeuri kama venye tunasemanga wauni au watu jeuri, unakuta jumi tuko na huyu na huyu mwingine na tuko na smartphones na ni polisi na tuko masaa yao, masaa ya curfew, ati hata hawezi akakuguza because utachukua hiyo video we uupload pewe na yeye penalty ingine. Mnawezaje kudeal na hayo mambo? Because polisi lazima afanye kazi yake, wewe uko on the wrong na maybe sasa unajua hautapelekwa kotini, hatutakuweka cell ndani juu tukiwa huko huko mko wengi. How are you dealing with that one? Because it's like there are some people they
Okay, katika wakati curfew inapoendelea huwa tuko na multi agency, na katika ile multi agency kuna askari ambao ni wa National Police Service, na pia kuna wale askari kidogo kutoka prison, wengine wanatoka kwa sipu, na pia tuko na machiefs. So wakati wanaenda pamoja hivyo, ukifanya jeuri ama ukijulikana na ukitoroka, labda hutashikwa wakati ule ule, lakini utatafutwa, na lazima wakati umetafutwa, either utaenda hiyo mandatory quarantine ama sasa itabidi uwe na kesi ya kujibu kwa nini ulikuwa unafanya hivyo wakati wa curfew.
Okay. Na tungependa kuuliza tu mambo ya mask. Nimeona, tumeshuhudia, tumeona hata kwa mitandao mnaona mtu amekamatwa juu ya kukosa mask na anaendea mpaka kwake ati hukuwa na mask. Polisi ana ruhusa ya kukukamata na kukutia ndani kama hauna mask?
Kwa sababu sasa ni sheria, ni sheria, na nataka mwananchi ajue kuvaa mask ukiwa in a public place kwa wakati huu ni sheria.
Ni sheria.
Kwa hivyo kama huna, kuna wale wanapenda kuiweka mfukoni ama kuivuruta chini. Tumeona na tunasikitika sana, kwa sababu wakati hiyo inaendelea, the threat of transmission is still very high, iko juu sana, kwa sababu hata ukiongea, ukirusha maji, mate ama Ile hewa ambayo iko hapo karibu, kama hujavaa mask unaweza ambukizwa na corona.
Okay. Okay.
Na ningependa kuwahimiza wananchi, ni ngumu, wengine wanasema wanasikia ni joto kufungia pua na mdomo, lakini kwa muda unapoendelea unazoea kuvaa mask, una adapt.
Unaenda una adapt hiyo hayo mambo. Mtu asinipige. Unajua nina simu mingi sana, napata simu mingi sana ati alikamatwa, si nilikamatwa, ati niko na beshte yangu amekamatwa na mask ilikuwa kwa mfuko. Mwingine ati alikuwa ameiweka hapa kwa kichwa, mwingine ilikuwa kwa bag. Kwa hivyo mask mwingine ameshika.
Mwingine ameshika.
Kwa hivyo kazi ya mask ni ikuwe pahali panafaa.
Yes.
Ikiwa kwa mfuko, you are still on the wrong.
Yes.
Usianze kusumbua watu.
Yes.
Sawa sawa, asante. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa watu wa boda boda. These are the people that understanding is another thing. Wengi sijui motorbike zimekaribiana hivi. Though kuna wengine kama hapa Nanyuki, unaona hii line yote kutoka hapa hivi Delta. Ukienda hivyo paka I think kama unaenda huku juu, ukienda place kunaitwa wanaweka distant poa. Lakini kuna wengine unasikia wanaweka motorbike zimekaribiana hivi, wamelala juu ya motorbike na hawana mask. Una deal aje na hawa watu? Because lazima tuwasomeshe at the end of the day.
Okay, wakati tulianza around March 13th, tulizunguka kila stage na kuwajulisha hii ugonjwa ambayo imekuja na transmission, pia tukawaambia wavae mask. Na tulipoendelea tukawa na county government ya Laikipia ikasupport watu wa bodaboda, ikawapatia mask. Nafikiri wakati huo ilikuwa mask kama 7,000 ambazo zilikuwa zimetengenezwa pamoja na Dedan Kimathi, wakawapatia wana bodaboda. Baada ya hapo lazima kuvaa mask, na bodaboda akaambiwa avae mask, na yule mwenye anambeba pia, ukibebwa na pikipiki lazima ukuwe na mask. Na kuanzia hapo ikawa sasa ni sheria, na unapofanya hivyo ukiwa bodaboda mahali pale huko na uvae mask unaiweka kwa mfukoni, hiyo ni makosa. Wakati huu tuna deal na we are dealing with something that is between life and death. Ni kama tumechora tu line, either ushikwe na corona, kama hutapona ukufe, ama kama haitajulikana mapema ukufe.
Ama ukufe.
Wakati mnafanya hivyo vyote, mjue iko ugonjwa bado. Na hata kama Laikipia hakuna kesi moja yenye iko, lakini huwezi jua, watu wanaingia Nairobi, wanarudi, na huwezi jua ni wakati gani.
Okay.
Ama kunaweza kuwa iko, lakini kwa sababu hatujapima hawa, ndio hatujajua kama kuna corona.
Ndio hamjajua kama iko.
Yes.
Na hii mambo ya county government mnasikia wakisema fulani watu wa kutoka wapi wasiingie county yetu. Who has the line? Na nisikia bado Matiang'i amesema, na yeye Matiang'i said it's not good, it's not legit. Mna deal aje na hao mambo? Because like wanasema kama ni governor wa Laikipia anasema nyinyi watu wa kutoka Nyandarua don't dare kuingia kwetu. Is it in law ama ya sasa wameanza kwenda against the law?
Okay, kuna zile counties ambazo zilifungiwa kwa sababu ya vile ugonjwa ulikuwa unasambaa kama Nairobi, Kilifi, Mandera, Mombasa na Kwale.
Okay.
Sasa ni kaunti tano ambazo zimefungiwa kabisa, watu wasitoke kule na wasiingie huku. Lakini tunaita essential services kama vyakula na mahitaji mbalimbali kama maziwa ama G4S inatoa vitu kutoka Nairobi kuleta Nanyuki. Hizo zinaruhusiwa, lakini baada ya kufanyiwa inspection kwa
Inspection. Na hizi zingi hawa wengine like Nyandarua haijafungwa, Laikipia haijafungwa, Nakuru haijafungwa, lakini unasikia kuna wengine, kuna kati ya magavana, kuna some governors wanasema watu kutoka pahali fulani wasiingie kwetu.
hao wengine Okay.
Like Murang'a, I heard that people wanaambiwa msiingie na msitoke, ni kama kuna hayo mambo.
Okay, Laikipia hakuna vile imesemekana watu wa kutoka nje wasiingie, lakini tuko na vituo kadha wa kadha wenye wanafanya screening.
Okay.
So ukifika pale utapimwa temperature na utaulizwa historia, wewe umetoka wapi, na kama umetoka Nairobi lazima waangalie, kwa sababu Nairobi iko juu, sasa lazima wataku take history, wakukague kiasi, halafu sasa ndio wakuachilie uende na shughuli zako.
Wakukague kwanza kiasi. Asante. Ni nani ana jukumu ama nani ana hiyo power ya kusema kaunti fulani watu wasiingie?
Ni governor ana hiyo power ama ni mkubwa wa the, ama the government, ama wenye tunasemanga mkuu wa polisi, ama the interior cabinet ni ana uwezo?
Minister wetu wa interior ako na powers za kuweka lockdown. Alafu kwa sasa lockdown inawekwa the
Agency.
Emergency Response ndio sasa inaweka lockdown kulingana na vile cases ziko, lakini kwa sasa kama haijasemwa pale, then people are free to move, only that screening itafanyika kila mahali penye watakuwa wanaenda.
Asante. Hapo tuingie masuala ya mahoteli sasa yamefunguliwa. Unakuta kuna wengine hawaweki social distance, kuna wengine unakuta mtu ako pale kwa mlango but hana the face mask. How are you dealing with that one? Ama how are you dealing with the hotels juu saa ziliambiwa zifunguliwe?
Okay, hoteli, the first announcement nakumbuka CAS akipeana ruhusa kwamba hotel zitafunguliwa, lakini baada ya hapo kuangalia mikakati vizuri, ikasemekana lazima wafanyikazi pale wapimwe na wapatiwe vyeti mpya, na pia after that inspection ifanywe, zipunguzwe, tuangalie social distancing. Definitely ukiingia kwa hoteli huwezi kula kama uko na mask, si ni ukweli?
Lazima utatoa.
Lazima utatoa ndio ule, lakini wakati umetoa umefanya zile hygiene, umenawa mkono, umesanitize, na wakati unakula uko karibu na mwingine, hiyo ndio tunajiuliza. Lakini hapa Laikipia County tunataka kuencourage sana home delivery, ama kama sio home tuwe na take away service.
Take away.
Yes.
Na tutaka maybe kuka how are you enforcing that law?
Okay, for now we are going round. Niko na team kwa kila division Laikipia, hapa Laikipia town, na pia zile wamekuwa wakizunguka kila siku kuangalia kama hizi zinazo operate zina operate namna gani, lakini kwa sasa kile itakayopatikana ina operate na wafanyikazi hajapimwa itafungwa.
Kwa hivyo kama umepimwa, if you are tested, unafaa the result ziwe pale hivyo kwa hoteli that umepimwa, produce the result, una produce.
Exactly.
Wanafaa
Huwa wanafaa wawe nazo, ni kama zile za wakati wameenda kupimwa mambo ya health ili waweze kufanya kazi kwa hospitali fulani, ndio sasa watafaa kuwa nazo.
Kwa hizo Asante sana. Ntugucokeria muthikĩria wa 97.1 FM, twambe tuikirie ro hanini, tugucokeria. Niĩ njĩtagwo Slim wa Nyambura.
Na ningetwo the super girl.
Na twina DCC nĩguo tukigeria kũrora ũrĩa maũndũ ma curfew marakĩrutithio wĩra gũkũ ũguo kwa 97 kana gũkũ kaunti ya Laikipia. We ndũkere mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere na gũikara hamwe na ithuĩ, na tũgĩcoka rĩu nĩtũkũria kĩũria gĩothe kũrĩa gwa 0742727516 kana kũrĩa kwa SMS 0792862856, na twĩ live Facebook. Ũngĩenda kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana ũngĩenda gwĩkĩra kĩũria gĩaku harĩa ũguo nĩ kwa 97.1 Central FM kana gwa Twitter @CentralFMKE, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Let's go to Kenya.